Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na somo linalosema Le Psaume.
Zaburi.
Karibuni kwenye juma hii ya tano na somo nzuri la kusema Chanter le cantique de l'Éternel sur une terre étrangère.
Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo
Kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya kigeni.
Verset à mémoriser, Psaume 137, 4.
wangu wanivuta, nije kwako leo.
Comment chanterions-nous le cantique de l'Éternel sur une terre étrangère?
Zaburi 137 shairi la 4.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Swali, changamoto ama comment tunaweza kufanyaje?
Ukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia kwenye comment yetu hapa ama kwenye namba yetu ya WhatsApp.
wanivuta, nije kwako leo.
Na kusihi mpendwa, usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine.
Moyo wangu mpotovu, hapa nina raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo.
Karibuni. Tunakaribisha mara tena kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia ambayo ndiyo moyo wa kanisa, na somo nzuri la siku ya pili linalokuwa na kichwa kizuri kinachosema maneno mazuri hapa kwa Kifaransa kinasema À la porte de la mort, à la porte de la mort, ama kwenye mlango wa mauti, à la porte de la mort, ama kwenye mlango wa mauti. Ni hapo ndipo tunakuwa na leo tutakuwa kwenye Zaburi ya 41 1 hadi 4, Zaburi ya 88 3 12, Zaburi ya 102 3 hadi 5, Zaburi ya 102 11, 23, 24.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Hapo tukijibia kwa swali linalosema quelles expériences ces textes décrivent-ils et quelle situation pouvez-vous
Hapa Yesu mwenye pendo aniitapo leo, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
relier à ce qui est dit dans ces passages? Ama ni uzoefu gani ambao aya hizi zinaeleza? Na je, unaweza kuuisha nini na kile kinachosemwa hapa? Hivi tukaribishe rafiki yetu Roho Mtakatifu kuelewa somo la leo.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri.
Karibuni rafiki, kwa sababu tena uko tayari kusikiliza somo la leo, na nitakusihi tupate kuungana. Ukiwa na swali, changamoto, usikose kutuandikia hapa hivi sote tupate tubarikiwe. Unaposoma mazaburi ama zaburi hizi ambazo nimezitoa hapo juu, kwa upande wangu nimesoma, na wewe pia nakusihi kusoma. Hakika utaona kwamba maombi haya ya wokovu kutoka kwa ugonjwa na kifo yanaonyesha kwamba watoto wa Mungu hawajaachiliwa kutoka kwa mateso ya ulimwengu huu. Hata wacha Mungu, hata wale ambao wanahisi ya kwamba hawana hatia yoyote, wanaweza pia kuteseka. Mwandishi hapa wa Kifaransa alisema ya kwamba ces prières pour être sauvés de la maladie et de la mort démontrent que les enfants de Dieu ne sont pas exempts de la souffrance de ce monde. Hapa mtunga Zaburi kwenye zaburi hizi zinadhihirisha mateso mabaya ambayo alikuwa anayapitia mtunga Zaburi. Yeye ambaye alionekana hapa kama mtu asiyekuwa na nguvu. Pengine wewe pia unaweza kuwa huna nguvu, unajiuliza kwa nini. Alikuwa kama ananyauka kama majani, hawezi hata kula. Alikuwa amehesabiwa pamoja na wafu. Alifikia kipindi cha kuhesabiwa kama wafu. Kwa maneno mengine, alikuwa amekuwa karibu ya kufa kwa sababu ya mateso. Alikuwa amelala kama aliyekuwa kaburini. Alikuwa amekuwa chukizo kwa marafiki zake. Hivi warafiki wake walikuwa wamemkataa. Alikuwa anateseka na amekata tamaa. Mifupa yake ilikuwa inashikamana na ngozi yake kwa sababu ya wingi wa mateso. Mara nyingi unaweza kupitia mateso, unajiuliza kwa nini mimi nisiyekuwa na hatia pia mimi niteseke? Kwa nini Mungu anaruhusu wasio na hatia wateseke? Jibu linapatikana hapa chini. Ni kama ndiyo mtu anayempenda Mungu na anayetaka kumtumikia anaweza kutarajiwa kuwa huru kutoka kwa mateso na kwa maovu. Tunaweza zani ya kwamba tunapomkubali Mungu mateso na maovu yasitufikie tena, lakini ukweli ni kwamba wenye haki pia wanateseka kama wengine. Mtunga Zaburi aliona kwamba wenye haki pia wanateseka. Donc, cependant, certains psaumes comme le psaume 88 et le psaume 102 reconnaissent que la souffrance du peuple de Dieu est une réalité de la vie, même si elle est difficile à comprendre. Hata kama ni kigumu kukielewa, lakini tuelewe ya kwamba hata wacha Mungu wasiokuwa na hatia wao pia wanafikia kipindi cha kuteseka. Lakini katika kile kipindi huyu mtunga Zaburi aliona kama Anapopata magonjwa ni kwa sababu ya dhambi, na anasema basi unisamee dhambi zangu ili magonjwa haya pia yatoweke. Lakini at the same time alikuwa anamtumainia Mungu, akiona Mungu kama ndiye mtu anayeruhusu mateso, lakini aliendelea pia kumtumainia. Wewe pia ni lazima umtumainie Mungu hata katika kipindi hiki kigumu cha maisha, endelea kumtumainia. Pengine umeteseka, umekosewa na vitu ambavyo unataka, endelea kumtumainia Mungu, atakusaidia. Kwa ufupi, kuruhusu kwa Mungu kuteseka na ukombozi wake ni maonyesho ya ukuu wake mkuu. Kujua kwamba Mungu anatawala kunaleta tumaini. Tunaposoma Zaburi ya 88 katika nuru ya mateso ya Kristo, tunastaajabishwa na kina cha upendo wake, maana alikuwa tayari kupita kwenye mlango wa kifo kwa ajili ya wanadamu. Tuombe. Ee Yesu Kristo, tumelemewa na shida na maisha yetu yanakaribia kufa sawa sawa na ya mtunga Zaburi. Tumefikia vipindi vigumu. Tunakusihi uendelee kutushikilia hata tunapojiona kama sisi hatuna hatia na mateso yanatufikia, tuendelee kutumainia kwa sababu wewe ndio unaongoza historia. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, nikutolee kazi na kuwa hapa. Fikiria juu ya Yesu msalabani na kile alichoteseka kwa sababu ya dhambi. Je, ni kwa jinsi gani ukweli huo kwamba Mungu katika Kristo aliteseka vibaya zaidi kuliko yeyote kati yetu unatusaidia kuweka imani hata katikati ya nyakati za mateso na majaribu? Toa jibu kwenye comment.
Nije kwako